Karibu Tuzo Online.
Mikataba yao na kukinukisha kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022 inayoanza Januari 2 mjini Unguja. Dogo kwa maelezo amevutiwa na uchezaji wake kwani amemfuatilia na anasema baada pia wa klabu hiyo kubwa Afrika. Nikifika Simba baada ya kumalizana nao kama Pablo alivyonieleza mwenyewe, ndiyo atafanya uamuzi nicheze mechi za ligi kuu bara au nianzie kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi niliyojulishwa inaanza mapema mwakani. Winga huyo aliongeza kwa kusema bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu na timu ambayo anaichezea, ila Simba wanafahamu yote hayo na mpaka wamefanya uamuzi wa kuja huko Tanzania kwa ajili yao, lazima watafuata taratibu za usajili ikiwemo klabu yake ya Kabwe kufahamu kila kitu. Mwaka 2018 Simba walimtaka Mwenda baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la SportPesa, ila alishindwa kumpata kama ilivyokuwa kwa Yanga walionyesha nia kumhitaji baada ya klabu yake ya wakati huo Kariobangi Sharks kutaja dau la dola 50,000 zaidi ya shilingi milioni 100 ili waweze kumchukua. Simba ili kumpata Mwenda wakati huo kutoka Kwabe inatakiwa kulipa dola 25,000 zaidi ya shilingi milioni 50 kuvunja mkataba wake, na baada ya hapo ndio atakubaliana na mchezaji pesa ya usajili pamoja na mshahara atakaovuta. Ushiriki wa mechi zao za ndani na zile za kimataifa, huku mezani kwao kuna majina ya Mwenda, Alex Bazo, Clatous Chama na wachezaji wawili wazao akiwamo kipa Metacha Mnata ambaye pia anawaniwa na klabu ya Yanga ambayo ilimtema mwishoni mwa msimu uliopita. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kwenye usajili dirisha hili dogo, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.